Uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani, na tumeonyesha ukaribu ulivyo unaiweka nchi yetu katika hatari kubwa ya kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kiuchumi na kijamii kupitia mipaka rasmi na mipaka isiyo rasmi. Mganga mkuu wa serikali anaweza, sijui kama tutawaonyesha pia, tumefuatilia kuna masoko, kuna biashara za mahindi, kuna mambo mengi yanafanyika kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi mikoa gani iko katika hatari zaidi kwa upande wa Tanzania bara. Tumebainisha mikoa mitano ambayo ipo katika hatari zaidi ya kupata mlipuko. Mkoa wa kwanza ni Kagera, na hivi leo katibu mkuu wangu yuko mkoani Kagera kuangalia utayari wa mkoa wa Kagera wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Lakini wengi tunafahamu mabasi yanayotoka Mutukula kutoka Uganda yanaishia Mwanza. Kwa hiyo Mwanza inaingia namba 2 katika kuwa kwenye hatari zaidi, lakini Kigoma, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tumeangalia watu wanaweza wakafika Mubende akafika Kampala alafu akachukua njia ya ziwa. Lakini pia tunafahamu kwamba pia watu wanatumia maji kutoka Kampala kufika Mwanza. Kwa hiyo mikoa mitano tumeibainisha kwamba iko katika hatari zaidi ya kuweza kupata mlipuko. Lakini tumebainisha zaidi kwamba mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Songwe, Mbeya na Dodoma ipo katika hatari ya kati kwa sababu ya uwepo wa viwanja vya ndege na vituo vikubwa vya mabasi ya kutoka nchi jirani. Tunafahamu sasa hivi kuna mabasi yanatoka moja kwa moja Kampala yanakuja Dar es Salaam, lakini kuna ndege, kuna sana sana ni mabasi na ndege. Kwa hiyo tumeona kwamba sasa jumla tumepata hii mikoa mitano ambayo tumeiweka katika hatari zaidi na mikoa mingine 7 ambayo ipo katika hatari ya kati. Kwa hiyo tunaona kwamba tishio lipo, lakini habari njema ni kwamba hadi sasa hakuna mgonjwa wa Ebola nchini Tanzania, na ndio maana timu ya kitaifa ya kitaalamu iko hapa kama wiki sasa tangu tulipopokea taarifa, inaongozwa na mganga mkuu wa serikali. Na kubwa ambalo tunawaomba Watanzania kupitia kwenu wanahabari, kila mmoja wetu kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu mbaya hauingii nchini kwetu. Kutokana na tishio la kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini na kupitia mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya afya ya jamii Public Health Act ya mwaka 2009 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza, ninaelekeza wakuu wa mikoa yote nchini kusimamia yafuatayo katika mikoa yao. Kwanza, kila mkoa na halmashauri kuandaa mpango wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu, contingency plan. Kila mkoa sasa hivi wanatakiwa kuangalia. Hivi leo tunapata mgonjwa atapatikana, labda wanatakiwa kususpect ataingilia kutoka wapi. Tukimpata huyu mgonjwa, ambulance gani, dereva yupi, muuguzi yupi, mtu wa maabara yupi watakwenda kuchukua sampuli au kumbeba mgonjwa. Mgonjwa huyu anapelekwa wapi? Je, tuna vifaa, tuna kila kitu? Ndio kinaitwa contingency plan. Kwa hiyo ni jukumu la mkuu wa mkoa, kila mkuu wa mkoa kujiandaa. Nikipata mgonjwa leo, nini napaswa kufanya kwa mara ya kwanza? Lakini jambo la pili, tunawataka wasimamie kuimarisha ufuatiliaji na kutoa taarifa za wahisiwa wenye dalili za ugonjwa wa Ebola katika maeneo yao. Narudia tena, tusidharau tetesi yoyote.